Klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba imekamilisha usajili wa nyota kutoka ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast, anafahamika kwa jina la Kramo Aubin, na tayari ni mnyama na amesaini kandarasi ya miaka miwili ndani ya unyamani pale ama Wekundu wa Msimbazi Simba. Of course Simba Sports Club ilimsafirisha mtu wao moja kwa moja mpaka pale nchini Ivory Coast kunako klabu ya ASEC Mimosas na kuweza kumsainisha mkataba kimya kimya, unaambiwa kule kule, na hivi sasa wamekwisha malizana na hivi sasa yuko hapa nchini Tanzania. Alikuwa na ofa kibao unaambiwa kule nchini Afrika Kusini, na winga huyu anaimudu kutumia miguu yote kwa ufasaha. Kama umjui ni kwamba aliwahi kuwadhuru Wekundu wa Msimbazi Simba mara mbili, ambapo msimu wa juzi wekundu hao wa Msimbazi Simba walipopoteza kwa goli 2, yeye pia alikuwepo kwenye timu hii ambayo iliweza kuwadunyua Simba Sports Club wakiwa nyumbani. Mambo yako hivyo. Usajili wa winga huyu unamaanisha kwamba sasa Simba imepata mtu mwafaka katika kushambulia kutoka pembeni, wakati imefanya kazi ya mapendekezo ya kocha Robertinho ambaye alitaka kuletwa kwa winga anayejua kazi yake kweli kweli. Vipi kuhusiana na Pape Ousmane Sakho? Kumekuwa na taarifa hizi kwamba ataondoka ndani ya klabu ya soka Wekundu wa Msimbazi Simba. Je, ujio wa winga Teleza ambaye ni Kramo utamuondosha Pape Ousmane Sakho? Kumekuwa na taarifa kwamba Pape Ousmane Sakho atatimkia nchini Ufaransa. Tusubiri na kuona namna gani ambavyo ipo, lakini kwa mujibu wa Wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe ni kwamba wamekwisha maliza mpango wa thank you na vitu kama hivyo, lakini kama ikiletwa ofa mezani kwa Pape Ousmane Sakho, ni wazi kwamba Pape Ousmane Sakho ataondoka kumpisha Kramo Aubin.